Karibu sana sana katika sehemu ya 20 ya simulizi yetu pendwa na nzuri kabisa, Mapungufu ya Maisha Yangu. Tuliishia Rose akiingia tena katika mtego wa penzi la kijana Mudi. Hatuna uhakika, lakini ni hivyo alikuwa ameweza kuhama katika chumba alichopangiwa kulala na watoto wa mwenyeji wao, akaweza kuhamia katika chumba cha Mudi, Mudi akiwa ametoka nje. Mudi aliporudi, hata alipokuwa akishangaa kumuona Rose ndani ya chumba chake, Rose alisimama na kumwekea kidole akimwambia tulia, nyamaza hivyo hivyo kama ulivyo. Hata hivyo akaanza kumpapasa Mudi kwa kuanzia katikati, tena kwa kuzamisha mikono yake ndani ya bukta laini alikuwa amevaa Mudi. Nini kilitokea? Tuko sehemu ya 20, tutaweza kujua nini kilitokea. Ni Simulizi Mix Entertainment ndo waandaji wa simulizi hii, unaendelea kuisikia na ndani ya application ya Simulizi Mix, lakini pia katika YouTube channel ya Simulizi Mix ukitembelea utaweza kupata mambo mazuri yanayoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Na karibu na tuendelee na sehemu hii hapa ya 20 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu. Rose akaendelea utundu wake. Safari hii aliitoa mikono yake ndani ya bukta ile ya Mudi na kuipandisha kifuani, ambapo alikutana na kifua hicho kilicho wazi bila kizuizi chochote. Mdomo wake pia taratibu ulipanda juu na kukutanisha na lips za Mudi. Bila kuchelewa akaanza kumfanyia vituko kama vile alivyokuwa akimfanyia yeye siku ya kwanza kukutana kimwili. Alivuta mdomo wa chini wa Mudi kwa kutumia midomo yake na kuanza kubugia ndani ya kinywa chake, kisha kuanza kumung'unya kama pipi. Mudi hakubaki nyuma, naye tayari mikono yake alishaipeleka kwa nyuma na kugusa makalio ya Rose yaliyopo ndani ya gauni hilo fupi la kulalia. Alianza kuyabinyabinya kwa ustadi, huku naye akitumia kinywa chake kubadilishana vimiminika vya midomo yao, yaani mate. Mudi aliamua kumuonesha Rose kuwa Mudi yule yule aliyemwacha awali hakuwa amebadilika, alikuwa bado ni yule yule. Akamsukumia ukutani na kumbana kwenye ukuta, huku akimfanya amwachie sehemu za nyuma. Akaipitisha mikono yake kwenye shingo ya Rose na kuanza kuchezea kwa nyuma kwa vidole vyake viwili alivyokuwa ameviweka mithili ya bastola. Akaendelea kushuka na vidole hivyo kufuatisha mstari mnyofu uliopo mgongoni unaounganisha mgongo na vilima vikuu viwili. Vidole hivyo viliendelea hadi vilipofika kwenye vilima hivyo ambapo Rose akaachia yowe la raha. Mudi akajinyanyua na kumgeuza Rose wakatazamana. Aliiendea shingo laini ya mwanadada huyo na kuanza kuishambulia kwa kuirambaramba. Akashuka taratibu hadi kifuani alipokutana na mabele. Bila kuchelewa akaanza kuyabugia kinywani mwake, kuanza na la kushoto. Mikunjo mikunjo na sauti kutokea katika kinywa cha Rose gumia utamu huo na ndio zilizotawala katika chumba hicho. Mudi akiwa anaendelea na kazi hiyo ya kuyashambulia mabele hayo, kati mikono yake haikubaki bure. Mkono wa kushoto aliupitisha ndani kabisa ya gauni la Rose na kuitulisha katika ikulu ambapo alikuwa akiushikisha shikisha na kukizamisha kidole cha kati ndani ya ikulu hiyo ambayo tayari ishaloana baada ya kupitisha kidole chake katika upinde wa nguo ya ndani. Mkono wa kulia aliushikisha kwenye mgongo wa Rose ili kumdhibiti asiondoke. Kisha badilisha mwelekeo, yaani amezidiwa tayari kwa kuingiliwa, akamgeuza na kumsogeza karibu na kitanda. Akamuinamisha kidogo na kunyanyua mguu wake wa kushoto wa Rose na kuweka kwenye tengelo la kitanda hicho. Bila kuchelewa akainyanyua kwa juu gauni ile aliyoivaa Rose na kuacha nguo yake ya ndani ikionekana. Hakuwa na haja ya kuiondoa nguo hiyo ya ndani ya mwanadada huyo, badala yake aliikunjia kwa pembeni, na bila kuchelewa hata sekunde moja akaichomeka silaha yake ndani ya ala. Ni miguno tu ya raha ndio ilikuwa ikisikika chumbani humo, tukio hilo likiendelea. Dakika 90 za mchezo iliisha, kila mmoja wao akiwa hoi kitandani kwa shughuli ile. Walikuwa watupu bila nguo miilini mwao. Rose alikuwa akilia huku akiwa amelalia kifua cha Mudi. Machozi yalitoka katika macho yake yakilowanisha kifua cha Mudi. Mudi, nisamehe sana kwa majibu ya karaha niliyowahi kukupatia, alizungumza kwa kwikwi. Mudi alibaki kimya akimsikilizia. Hakuwa mgeni wa tabia hizo za madada, kwani mara kibao amalizapo kutoa dozi huwa wanaishia hivyo hivyo kulia na kuomba msamaha hata kwa makosa wasiowahi kuyafanya. Hiyo yote ni kwa sababu ya dozi mujaraba aitoayo. Nimekuwa hash sana kwako mpenzi wangu, lakini leo nimegundua nilikuwa nikifanya yote kwa sababu ya mapenzi. Naomba unisamehe mpenzi wangu, nakupenda sana, naomba usinisaliti. Rose aliendelea kuzungumza huku akilia kifuani pake. Usijali, mimi ni wako, nakupenda sana Rose, tena zaidi ya sana, alizungumza Mudi huku akimkumbatia Rose na kumbusu kwenye paji la uso wake.
Nashukuru sana Mudi, nilikuchukia sana nilipojua unatembea na mdogo wangu. Kwa kweli hakuna kitu nisichopenda kama kushare mapenzi. Siwezi kuenda ya maumivu Mudi, Rose alizungumza kimasikitiko. Ni kweli nilifanya makosa, lakini kwa sasa nimebadilika, sitofanya ushenzi ule. Nimekuwa na sasa nahitaji kujenga familia. Nahitaji kuwa baba bora, nahitaji kuwa mume bora, nahitaji kuwa kioo cha jamii yangu. Mudi alizungumza kwa utulivu mno, maneno ambayo yalimpa moyo sana Rose. Akaachia tabasamu. Safari yao ya mapenzi ikaanza upya. Maongezi yao yaliendelea hadi pale walipohisi kuchoka. Rose akavaa nguo zake na kurejea chumbani kwake. Siku iliyofuata wakafanikiwa kuanza kazi yao ili wapeleke kijijini kule. Waliuliza maswali yote waliyotokea kuyauliza ili kukamilisha somo hilo. Hawakuwa na la ziada. Baada ya kukamilisha, kesho yake wakaanza safari ya kuondoka. Waliwashukuru sana wenyeji wao wote na kuagana. Safari ya Rose ilikomea Dar es Salaam nyumbani kwao, lakini Mudi yeye aliendelea moja kwa moja hadi Dodoma. Waliagana na kuahidiana kukutana chuoni kwa ajili ya kukusanya kazi hiyo siku itakayofuata. Ndugu zake walifurahi mno, hasa Jovita, baada ya kumuona Rose nyumbani hapo. Kesho yake kama alivyoahidiana na Mudi, akaianza safari kuelekea chuoni Dodoma. Baada ya masaa machache ya safari akafanikiwa kufika Dodoma na hatimaye chuoni. Jane alifurahi mno baada ya kumuona shoga yake ambaye hakuonana naye muda mrefu. Ilikuwa ni kama waliambizana, kwani wote walikuwa wamewasili muda huo. Waliendeleza stori za hapa na pale katika chumba chao cha hostel walichopangiwa, ambapo walikuwa na wadada wengine wawili. Lakini ghafla Rose alikatisha mazungumzo yake na Jane baada ya kumsikia mmoja wa wadada wale ndani ya chumba chao akiongea kupitia simu, kauli iliyomfanya avute umakini. Mudi mpenzi wangu, nimekumiss kweli yani. Alafu umerudi hata hujanitafuta. Lo, mwanaume wewe. Akayatoa macho akimtazama kwa makini dada yule, huku akitamani kumjua Mudi huyo anayezungumziwa kwenye simu ile. Ghafla akahisi mapigo ya moyo wake yakianza kumwenda mbio. Kwa mara nyingine ni mwisho wa sehemu ya 20. Je, sehemu ya 21 nini kitaendelea? Je, huyu ni Mudi yule Mudi wetu tunayemfahamu sisi ama ni Mudi mwingine? Bila shaka sehemu ya 21 itakuwa na majibu hayo. Kama hujadownload application ya Simulizi Mix, download sasa hivi, install. Jisajili, utaipata sehemu ya 21 na zinazofuata ndani ya application ya Simulizi Mix. Lakini pia ukitembelea YouTube channel ya Simulizi Mix unaweza kupata toka sehemu ya kwanza na mpaka sehemu zinazoendelea pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Kwenye application ni uhakika zaidi kwa sababu kabla hujapata sehemu yote katika mitandao ya kijamii, simulizi zetu utaweza kuzipata ndani ya application ya Simulizi Mix. Download sasa, jisajili na upate akaunti yako kuweza kusikiliza na kuburudika na simulizi nzuri kutoka Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 21.